Asante, asante. Kwa nini basi mataifa makubwa kama Marekani wanazidi kujikita katika utengenezaji wa silaha? Kwa nini basi? Kwa nini mataifa makubwa kama unavyoona Ufaransa labda Ujerumani wanajikita katika utengenezaji mkubwa wa silaha nyingi tena hatarishi na angamizi? Kwa nini? Ni kipi hasa kinasukuma mataifa makubwa duniani waendelee na mpango wao wa kutengeneza silaha nzito nzito? Sababu kubwa ni ipi hasa? Ukiangalia kama hivi tunavyoongea, tayari kuna mkataba ambao umesainiwa, kati ya Marekani na Uingereza na Australia unaitwa AUKUS. Lengo kubwa wanataka waipe uwezo Australia wa kuwa na uwezo wa kutengeneza silaha nzito nzito, silaha nzito nzito, mabomu ya nyuklia. Mpango uliopo ni kwamba Marekani, Uingereza na Australia wana mkataba wao, umoja umesainiwa umoja wa AUKUS. AUKUS ni project, AUKUS ni mchakato ambao umeandaliwa, wametenga pesa nyingi Marekani kwa ajili ya kuisaidia Australia ili wajikite katika utengenezaji wa silaha angamizi. Kwa nini? Kwa sababu katika ukanda huo wote kuanzia uchukue Japan, uje upande wa China, uje upande kuna kakisiwa kadogo na Solomoni hapa, kakisiwa kadogo sana na Solomoni, kapo karibu na Papua ambako pia ni watu weusi wanaishi huko. Alafu na Australia. Australia iko salama. Australia imezungukwa, ipo katika upande ambao ni hatarishi. Sababu upande wa kusini Australia, upande wa kaskazini kwa taifa la China ambao ni hasimu na ni adui mkubwa wa Marekani. Na adui wa China Marekani hawezi kuisha leo. Haya, upande wa kaskazini kabisa kule, kaskazini kabisa mashariki kule liko taifa la Japan kule ambao yeye ni mhasimu mkubwa, rafiki mkubwa wa Marekani. Lakini kwa nini mataifa makubwa sasa hivi yanajikita katika uboreshaji wa majeshi yao, wanajikita katika uongezaji wa vikosi vya majeshi yao, wanajikita katika utengenezaji wa silaha angamizi nzito? Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba wanataka waifanye dunia iwe sehemu ambayo haitawaliki. Ndivyo jinsi ilivyo, na hiyo ndio siri ambayo unatakiwa uifahamu kwamba utengenezaji wa silaha, ukiangalia Marekani ameongeza budget kwenye jeshi lake. Budget ya Marekani kwa sasa kwa jeshi lake ni bilioni dola za Kimarekani bilioni 800. Bilioni 800 ndo budget ya Marekani kwa jeshi lake. Bilioni 800. Haya, ukiangalia upande wa Uingereza, upande wa Ufaransa, upande wa China, wote hao wameongeza budget kwenye majeshi yao ya ulinzi. Wote wameongeza budget. Labda Afrika toka ambako sisi kwa Afrika hatuna uchumi unaoeleweka. Tuna uchumi wa wasiwasi, tuna uchumi wa kwenye magazeti, tuna uchumi wa kuungaunga. Leo umepanda kidogo, kesho umeshuka sana. Umepanda kidogo, kesho umeshuka sana. Miaka na miaka unasikia tu uchumi wa Afrika unakuwa kwa asilimia 6 si 7. Miaka na miaka. Tangu miaka 1945 huko mpaka leo uchumi wa Afrika unakuwa kwa asilimia ngapi kwenda ngapi? Lakini mataifa makubwa yenye nguvu duniani wameboresha zaidi, wamejikita kwenye uwezeshaji na uboreshaji wa majeshi yao pamoja na uundaji wa silaha angamizi, kwa sababu wanataka dunia iwe sehemu ambayo haitawaliki. Wanataka dunia iwe uwanja wa vita. Wanataka dunia iwe sehemu ambayo vita, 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 kwa sababu vita hivi vimekuwa na faida kubwa kwa baadhi ya mataifa. Vita hivi vinamnufaisha pakubwa Marekani, vinamnufaisha pakubwa Uingereza, vinamnufaisha pakubwa Ufaransa, hata Urusi mwenyewe ananufaika pakubwa na vita ambavyo vinaendelea ulimwenguni kote. Kwa lengo kubwa ambalo liko nyuma pazia ni kwamba wanataka vita, vita. Wanataka dunia isitawalike. Wanataka dunia iendelee kuwa vitani. Yaani tuendelee kuwa tuna concentrate muda mwingi tunaangalia vitani kwenye vyombo vyao vya habari huko. Wanataka dunia iwe sehemu ya vita. Lakini pia nikupe wazo kwamba hebu angalia kidogo. Urusi huyu ambaye yuko vitani leo, ambaye amemwekea vikwazo leo, Urusi huyu amekuwa akinunua baadhi ya vipuli, amekuwa akinunua baadhi ya vifaa, amekuwa akinunua baadhi ya chuma ya vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengenezea silaha nzito nzito kutoka taifa la Ufaransa, kutoka Ujerumani, kutoka Uingereza. Urusi huyu kutoka mwaka 2017 mpaka sasa hivi Urusi amekuwa akinunua baadhi ya vipuli vya kutengenezea silaha nzito kutoka Ulaya. Na hata juzi hapa ameagiza na bado ameuziwa. Kwa mbali na kwamba amewekewa vikwazo, lakini bado Urusi huyu huyu anafanya biashara nyuma ya carpet na mataifa ya Ulaya na wanamuuzia silaha. Wanamuuzia silaha. Angalia pale Marekani. Marekani huyu ambaye leo anampigia kelele Urusi, anapeleka silaha nzito nzito nchini Ukraine kuisupport na mwaga pesa, Marekani anamwaga pesa.
Anamwaga pesa kila siku Marekani, anamwaga pesa kuisaidia Ukraine. Lakini mchezo ni kwamba angalia sasa, Marekani huyu huyu ananunua madini ya uranium kutoka Urusi na hajaacha mpaka leo ananunua. Sasa nani ambaye anafadhili ugaidi duniani? Nani ambaye anafaa dunia istawalike? Kwa lengo kubwa la vita ambavyo vinaendelea sehemu yote duniani, iwe ni Afrika huko Kongo, iwe ni kule Mashariki ya Kati pale Israeli na Gaza, iwe ni huko Syria ambako bado mambo si shwari, uende huko Ukraine ambao sasa hivi ndo lipo on trending, uende si wapi huko Sudani, nenda huko Ethiopia, nenda sijui Mali, nenda sijui huko Ivory Coast, Burkina Faso, nenda sijui wapi, kote huko unakuta kote huko ni vita, ni vita, ni vita, kwa sababu wanataka dunia iwe sehemu ya vita na dunia isiwe sehemu ambayo inatawalika kirahisi. Wanajua wanachokifanya, lakini niseme tu wazi kwamba unapoangalia kwa jicho la pembeni unaweza ukahisi kuna vita, lakini lengo kubwa la mataifa makubwa, lengo kubwa la wakubwa hawa, wanajua wanataka dunia iwe sehemu ambayo haitawaliki, lakini kikubwa ni kwamba wanagombania maslahi yao, wanagombania mkate wao. Kila mtu anataka awe juu ya mwingine kiushawishi, kiuchumi, kisiasa na kiteknolojia. Kwa hiyo vita vipo, kuna vita vya maneno, kuna vita kamili, kuna vita vya kiteknolojia, kuna vita vya kisiasa, kuna vita vya kiuchumi, vita vipo. Ndio maana mara nyingi kama rais wa nchi yoyote duniani hayuko makini sana, atabaki nyuma siku zote, atabaki nyuma unless ujitenge, ujitenge kabisa. Lakini ukijitenga lazima ujihami, kwa sababu usipojihami utaweza kupigwa kama mbwa koko. Kama Korea Kaskazini ndio most isolated country on this planet. The most isolated country in this planet, Korea Kaskazini ni moja nchi ambayo imetengwa vibaya mno duniani, imetengwa vibaya mno. Ndio maana Kim Jong Nam kabla hajafa alisema kwamba Korea Kaskazini ni nchi ambayo imejifungia katika chumba cha kifo. Na ndio maana wanajihami kwa utengenezaji wa silaha, makombora masafa marefu, makombora masafa ya wastani, makombora masafa ya karibu. Wanajihami kila siku. Mpaka juzi amesema Kim Jong Un ya kwamba katika moja ya nchi ambayo haitawaliki tena, kwamba ni ngumu kuisogelea, haisogeleki. Korea Kaskazini haisogeleki kwa sasa hivi, huwezi kuisogelea, tayari wana vitu vikubwa, wana makombora makubwa, wameinvest kwa jeshi la. Haya, angalia budget ya jeshi la Urusi. Budget ya jeshi la Urusi ni zaidi ya GDP ya Tanzania. Ni zaidi ya GDP ya Tanzania, ni zaidi ya GDP si ya Malawi, sijui huko changanya na Zambia, sijui chukua Rwanda huko, chukua si Uganda, chukua si Mozambiki, chukua si Zimbabwe, chukua Namibia, chukua Botswana, chukua huko Angola. Combine hizo nchi zote, combine hizo nchi zote ndo budget ya jeshi, ndo budget ya jeshi la Urusi. Manake budget ya Urusi ni dola za Kimarekani bilioni 63, lakini mambo sema ni bilioni 80 budget ya jeshi la Urusi pekee, bilioni 80 dola za Kimarekani, ambayo ni uchumi wa Ethiopia. Uchumi wa Ethiopia wote ndio budget ya jeshi la Urusi. Kwa sababu wanajua wanachokifanya, wanashindana. Ndio maana nilisema mwanzo kwamba tupo kwenye cold war. Watu hawajui, watu wamekaa tu wamelala hawajielewi kinacho, lakini tupo kwenye cold war. Sasa nirudi kwenye hoja yangu ya msingi. Hoja yangu ya msingi ni kwamba Zelensky ni gaidi. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi, kwamba Vladimir Zelensky ambaye ni rais sasa hivi wa Ukraine ni gaidi basi. Kwa sababu kwa lugha nyepesi ni gaidi. Na wanasema oh, kwa nini gaidi? Kama alivyosema nani, Joe Biden ama Joe Biden, mmoja ya rais ambaye akubaliki ni mno, akubaliki kabisa na Wamarekani. Katika rais ambaye akubaliki nchini Marekani, katika marais wote ambao wamewahi kupita ni Joe Biden. Na makamu wake rais huyu Harris Kamala. Imeonyesha wazi kwamba Joe Biden hakubaliki na anakubalika kwa asilimia 42 tu na Wamarekani wote. Kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya Marekani. Hata ule mwizi ule mcheza kamari ule kabisa ule mpenda makahaba yule nani? Richard Nixon alikuwa bado hajafika katika level, alikuwa bado ni muhuni mcheza kamari, lakini alikuwa anakubalika kwa asilimia kubwa. Hata ule nani ambaye John F. Kennedy alikuwa anakubalika kwa asilimia kubwa. Hata viongozi wengi sana kwa hiyo hata ukirudi nyuma kina John Adams, ukirudi nyuma kwa kina nani hawa, Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani, miaka ya nyuma kabisa alikuwa anakubalika. Lakini sasa hivi ukiangalia rais ambaye hakubaliki Marekani Ni Joe Biden na serikali yake kwa jumla. Hakubaliki hata kidogo. Kwa sababu Wamarekani wengi wanaona kabisa huyu rais ambaye yupo tu kama geresha pale yupo. Kwanza wanaona amefeli mpaka Vladimir Putin anavamia Ukraine, Wamarekani wengi wanamtafasiri Biden kama rais ambaye amefeli kumzuia Vladimir Putin kuingia nchini Ukraine. Amefeli. Sasa nirudi kwenye hoja yangu kwamba Zelensky ni gaidi. Je, Zelensky ni gaidi? Tunajiuliza mimi na Zelensky ni gaidi? Kwa sababu ugaidi huwa unatengenezwa vipi? Ugaidi unatengenezwaje kwanza? Kwa sababu hivi tunavyoongea, Marekani na washirika wake kwa ujumla wote wamekusanya wapiganaji kutoka mataifa zaidi ya 16 duniani kote, ambao nyinyi mnaita mercenaries. Mwakilembe anawafahamu mercenaries.
Nilikuwa nasema kwamba ukiangalia mpaka sasa hivi Marekani amekusanya washirika wake, amekusanya wapiganaji kutoka mataifa tofauti.
Wakina Shio wote huko wanawafahamu mercenaries ni wakina nani? Ndugu yangu Mgonja amekuwa akihubiri kila siku, anasema kwamba vita vya Marekani tofauti ulimwenguni. Amekusanya wapiganaji kutoka mataifa tofauti tofauti ulimwenguni, mataifa zaidi ya 16. Hawa wanaitwa mercenaries ama mamluk. Maana Mgonja alisema tangu mwanzo kwamba vita vya Ukraine na Urusi sio kati ya Urusi na Ukraine, ni kati ya Urusi na Marekani. Ndivyo jinsi ilivyo. Marekani anaongeza pesa kila siku. Juzi alipeleka milioni 500. Hajakaa sawa akapeleka milioni 700. Hajakaa sawa akasema anaongeza hela, anapeleka milioni 800. Hajakaa sawa amesema juzi ataongeza milioni 700 tena si ngapi. Mpaka sasa hivi amepeleka pesa nyingi sana nchini Ukraine. Ndio maana nasema ni nani ambaye anafadhili ugaidi duniani? Ni nani ambaye anafadhili ugaidi duniani? Ni nani? Ni nani ambaye yuko pale anafadhili ugaidi duniani? Ni nani? Kama sio Marekani huyo huyo. Nani mfadhili mkubwa? Maana hawa watu ambao wanakusanywa kutoka maeneo tofauti tofauti duniani huko. Mercenaries kutoka si huko wapi huko. Kwa sababu utakumbuka pia hata kipindi cha kipindi wanamngoa kiongozi huyu wa Libya Muammar Colonel Gaddafi. Walifanya nini wa Marekani? Hivyo hivyo walipeleka wahuni pale Libya. Walipeleka manyang'ao pale Libya. Walinunuliwa kutoka Afghanistan, kutoka si Saudi Arabia, kutoka si Yemen, kutoka Oman, kutoka wapi, wakachukuliwa watu wengi waende eti kwa ajili ya kwenda kumuua Muammar Gaddafi. Na walifanikiwa kumuua Muammar Gaddafi. Mambo yao ya kishetani yalifanikiwa, wakamuua Muammar Gaddafi. Haya, angalia kwa sasa hivi nasema. Angalia kwa sasa hivi kinachotokea nchini Ukraine. Makundi watu wamekodiwa, Mamluks. Kuna mamluks wengi sana wako nchini Ukraine, wamesafirishwa kutoka Poland huko, wengine kutoka Lithuania, wengine kutoka si wapi. Wamesafirishwa kutoka Canada, wengine kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani wachache, wamesafirishwa wameenda kupigana vita upande wa Ukraine kwa ajili ya kumsaidia Ukraine. Na mbinu ambayo anaitumia Marekani ni kwamba itataka adhoofishe uchumi wa Urusi kwa kutumia vita. Lakini kichapo kinatembea, kipigo kinatembea kama kawaida. Kwa hiyo ninaposema Zelensky, na Zelensky amekubali kwamba nchi yake iwe uwanja wa vita. Ndio maana nasema mwanzo, rais anapokosa busara na haribu, anaumiza wananchi wake. Kiongozi aliyekosa maarifa mara nyingi huwa anatumia nguvu sana. Ndivyo hata Biblia imeandika. Kiongozi anayekosa maarifa mara nyingi huwa ni mpumbavu. Mara nyingi huwa anatumia nguvu nyingi sana. Haya, angalia, Zelensky amekubali vita viendelee. Zelensky yeye anapiga pia kelele huku, lakini hataki kwamba akae mezani, angetakiwa ajikite kwenye kutafuta suluhu, lakini Marekani amemkatalia kwamba vita viendelee. Na Zelensky anachofanya ni kwamba yeye anazidi kupigana, anapokea misaada, anapokea mamluks kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Yaani amegeuza nchi yake kwa uwanja wa vita. Angalia kitakachoenda kutokea sasa. Angalia kitakachoenda kutokea ni nini? Maana yake tutakuwa na makundi tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti yenye mlango tofauti tofauti. Ameingiza ugaidi katika taifa lake. Zelensky amekubali kuingiza ugaidi katika taifa lake kwa ajili ya kupambana na Urusi. Na unapoingiza mercenaries, unapoingiza watu ambao sio wa Ukraine kutoka sehemu tofauti, maana yake wewe sasa umekubali kufadhili ugaidi. Unafadhili makundi ambayo umeyaleta, umeyakodisha kwa ajili ya kufanya ugaidi katika taifa lako. Maana mwisho wa siku ni kwamba ile nchi inaiyo kuwa Syria ilikuwa ni uwanja wa vita, na ndio maana Zelensky aliomba msaada kwa ajili ya kulipa magaidi. Kwani ilikuwaje? Nasema kwani ilikuwaje katika vita vya Syria? Syria ilikuwaje? Marekani huyu huyu alipeleka silaha za kivita kuwasaidia wapinzani ili wamuue madarakani Al Assad. Akajikuta anatengeneza kundi lingine la kigaidi, kundi la IS.